Oh, huyu dada anakipenda kinoma hiki chuma, anakiita Hilai, lakini hiki chuma ni mtoto wa seneta, halafu hiki chuma hakitaki shobo. Huyu dada Janet anakishobokea kinoma, lakini hiki chuma Hilai kinawasha gari kinateleza. Mara ghafla hiki chuma Hilai kinakuja kujikuta kimempenda huyu dada anaitwa Kaila. Huyu dada ni beki tatu mzee. Chuma kinampenda huyu beki tatu kinoma, kumbe huyu beki tatu ni ndugu yake mzee. Hao wawili walipotezana zamani na hiki chuma ndio kimemuelewa kinoma. Oya, mchezo huu hapa utazame. Mambo vipi? On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Twisted Truth. Filamu inaanza inamuonesha huyu dada beki tatu. Huyu dada anaitwa Kaila. Kaila anachezea makofi kutokea kwa mtoto wa bosi. Huyu mtoto wa bosi anaitwa Janet. Lakini huyu dada wa kazi Kaila akaona mimi mwenyewe sifagilii unyonge mzee baba, mimi mwenyewe sifagilii pigo za kuonewa. Huyu dada Kaila akarudisha hiki kibao, tuondoke mzee baba, hatucheki na kima. Mara ghafla bosi wake na Kaila huyu hapa kaona Kaila anampiga mtoto wa bosi. Oya, hii leo hapa ndani panakucha. Nusu Kaila pamoja na mama yake wafukuzwe kazi hapa ndani, lakini mama yake na Kaila anaomba msamaha waendelee kufanya kazi hapa ndani, na Kaila anachezea kitasa kutokea kwa mama yake na Janet, halafu anasamehewa, wanaendelea kufanya kazi hapa ndani. Kwa nini umetokea huu ugomvi? Turudi nyuma kwenye filamu. Oh. Hapa ni magetoni kwa Kaila pamoja na mama yake. Maisha ni magumu kinoma. Oya, unaambiwa ni chafu sio poa. Halafu mama yake na Kaila anaumwa kinoma. Kaila ameenda kufosi kinoma, amekopa dawa, anakuja kumletea mama yake apate dawa na kumletea maji. Mama anapata nafuu, na baada ya kupata nafuu mama anaenda kutafuta mitikasi, atafute cha kufanya, atabeba hata magunia ya nyanya. Ukizaliwa duniani umezaliwa kupambana, tuondoke baba. Basi huyu mama anakuja kwenye moja kati ya mjengo, ni wa kitajiri kinoma, anakuja hapa ndani anaomba kazi za ndani. Kwa bahati nzuri anakubaliwa, lakini anamwomba huyu bosi, anaomba aje akae na binti yake. Huyu bosi alishangaa kinoma, lakini baadaye anamruhusu kwamba huyu mama aje akae na binti yake. Basi huyu mama ikabidi arudi magetoni kwa mwanae Kaila. Anamweleza mwanae Kaila wamepata kazi za ndani, na alipopata kazi za ndani huyu mama anaruhusiwa kwenda kuishi na mtoto wake. Ilikuwa ni furaha kinoma. Oya, hii familia walifurahia kinoma kupata hiyo sehemu kazi za ndani, manake hapa geto, oya damu yangu, walikuwa wanaishi maisha magumu kinoma, chafu sio poa mzee baba. Na siku inayofuata ikabidi wakamate mfuko wa shangazi Kaja, na ndio tayari wanakuja kuhamia hapa mjengoni ambapo wanafanya kazi za ndani. Wanakuja kabizua kichumba, ndio chumba cha kulala. Oya, walishangaa kinoma, yani hapa ndani ni full AC mzee baba, yani ilikuwa ni full kujiacha tu. Basi kweli wakaanza kufanya kazi. Ikawa ni siku ya pili, huyu dada Kaila anafanya kazi, lakini mara ghafla geti linafunguliwa, anakuja huyu dada ni mzuri kinoma. Huyu dada anaitwa Janet. Huyu dada ni mtoto wa bosi. Mara ghafla Kaila anamkimbilia huyu dada Janet, lakini Janet anamwambia usiniguse, sitaki shobo, utanichafua men, embu kaa mbali na mimi. Huyu dada Janet anadharau kinoma. Halafu mara ghafla Janet anamwambia huyu dada Kaila, mimi sikutaki ufanye kazi hapa ndani. Huyu dada Janet anadharau kinoma damu yangu. Janet anazama ndani, anakuja kwa mama, anamwelekeza mama huyu msichana ni nani, lakini mama anamwambia ni mdada wa kazi. Janet anasema hamtaki huyu dada, lakini mama akasema mwache afanye kazi. Basi Janet akazama ndani ile kishingo upande, na baadaye anakuja kuletewa chakula na mama yake na Kaila, lakini mara ghafla Janet anamwambia mama yake na Kaila, hiki chakula ulichoniletea ni kingi mno, embu nenda kapunguze. Basi mama yake na Kaila akaenda kupunguza, lakini mara ghafla ile kapunguza, huyu dada anamwambia umepunguza sana, embu nenda kaongeze. Lakini mara ghafla kaongeza, kamwambia umeongeza sana, embu nenda kapunguze. Huyu dada Janet anamsumbua kinoma huyu mama mtu mzima. Hakakabinti ka Janet ni kasumbufu kinoma, halafu hamna kitu utakambia kwa sababu kanajijua ni katoto kabosi, halafu Mna kitu utakambia. Oh. Huyu mama mtu mzima anakuja huku ndani akiwa na mwanae Kaila, wanawasa kinoma, lakini ndo hivyo hapa ndani wanadharaulika kinoma na yule binti Janet. Basi huku ni upande wa pili, na hapa ni bonge la ushwani mzee, na huyu mzee ni seneta. Huyu mzee anamwambia mke wangu, nahitaji uniongezee mtoto. Sasa hivi ninaye wa kiume mmoja tu anaitwa Hiley, nahitaji uniongezee mwingine, lakini mke wake hataki. Lakini huyu seneta huwa anahudhuria vikao vyetu wanaume mzee baba akamwambia mkewe, sasa utaona naenda kutafuta pisi nyingine na muoa halafu namsalisha, wewe unaniletea jeuli. Hiki chuma seneta huwa kinahudhuria vikao vyetu wanaume, na kwenye vikao huwa kinakaa benchi la mbele, hakijawahi kutuangusha mzee baba. Basi unatokea bonge la ugomvi hapa ndani kati ya seneta pamoja na mkewe, na huyu mtoto wa kiume Hiley anakuja kuwatuliza. Basi huku ni upande wa pili kwa huyu binti Janet. Janet anaamka anakuja kumwamsha huyu dada wa kazi Kaila, anamkaripia kinoma, oya we kenge, amka ukafanye usafi, unalalalala tu kuda deki zako nyambafu. Kaila ikabidi amke na afanye usafi na ampike mayai huyu dada. Mara ghafla anakuja mama yake na Janet, anamuuliza Kaila nani kamruhusu apike mayai. Mara ghafla anazuiliwa. Kaila haelewi hapa ndani mzee baba. Maskini ya Mungu, huyu dada Kaila anapelekwa kinoma, oya wanamwendesha sio poa. Kaila anakuja huku ndani anakaa kinyonge kichizi. Huyu dada Kaila amepoa mpaka sio poa. Mtazame dada wa watu alivyopoa maskini. Oh. Mama yake na Kaila anakuja kumpoza Kaila asiogope, haya yote ni maisha tu na ipo siku yataisha. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Huyu dada Janet leo ameenda chuo. Ile Janet anatoka chuo anamwona huyu msela mmoja. Huyu msela ni bonge moja la bisho. Oya, msela amewaka kinoma, pozi fulani hivi matata. Alafu shobo na watoto wa kike ndio kitu ambacho huyu msela hana. Huyu msela anawai zake kwenye ndinga. Mara ghafla kaka binti kakamwelewa huyu msela. Janet akamshobokea kaka mambo, lakini huyu msela hataki shobo msee. Msela fulani hivi amepoa, anasogelea kwenye ndinga tayari kabisa kuteleza. Kabinti kakamsogelea tena, kanamshobokea kaka habari, lakini huyu msela mnyamwezi fulani hivi amepoa, hataki shobo na mademu. Anamwambia huyu demu, embu teleza, mimi sina mpango na wewe. Kademu ka Janet kanamshobokea kinoma, lakini huyu msela akatoa tinted akazama kwenye gari halafu akachimba. Kama vipi mambo yasiwe mengi sana, msela ndo yule anajikataa. Da, huyu binti Janet alijikuta hana bahati kinoma. Oya, binti alinyoa sio poa, binti alipoa kinoma, kasura fulani hivi kahuruma, halafu muuni hana huruma na bibie. Tuondoke baba. Basi Hilai akarudi nyumbani. Kumbe Hilai ni mtoto wa seneta mzee, na baada ya kurudi nyumbani anazungumza na mama, na mama anamueleza baba yako anahitaji kutafuta mwanamke mwingine ili amsalishe. Lakini baadaye Hilai anakuja kuzungumza na baba kwamba kwa nini baba seneta anahitaji kufanya hivyo, lakini mzee anasema anafanya hivyo kwa sababu mkewe sasa hivi hataki kumpa huu nyumba umndani. Hikichuma seneta kinahudhuria vikao vyetu wanaume na huwa kinakaa benchi la mbele, maelekezo fulani hivi mafupi sana huwa kinaelewa. Na huku ni upande wa pili kwa huyu binti Kaila anakofanya kazi za ndani. Hapa ndani huyu dada ananyanyaswa kinoma. Hapa ndani hamna amani tajiri, amani labda uje nayo wewe mtazamaji tajiri. Basi binti ananyanyaswa kinoma, lakini baadaye mama yake anamfariji. Basi leo Kaila akiwa ametoka sokoni anashangaa pana hii gari ya kishua inakuja, pana huyu jamaa anamtazama kinoma, halafu anamsobokea. Huyu jamaa ni Hilai, na Hilai ni mtoto wa seneta, ametokea kumkubali huyu beki tatu, lakini beki tatu ikabidi azame ndani kwa sababu hapa ndani ananyanyaswa kinoma. Basi kichuma Hilai kikaona hapana, ikabidi kifunge safari, kinakuja hapa ndani, kinakuja kumwambia huyu mama bosi kimempenda binti mmoja. Huyu mama akasema Janet, lakini ikichuma Hilai kikasema hapana, ni binti mmoja hivi mfanyakazi wa ndani. Da, mama alishangaa kinoma, yani mtoto wa seneta amempenda beki tatu. Basi baadaye Hilai anatoka hapa ndani, lakini mara ghafla anamwona huyu beki tatu, anajaribu kumuongelesha beki tatu anaogopa kinoma. Basi chuma kikaondoka. Siku nyingine tena ikichuma kinakamata zawadi, kinakuja hapa mjengoni kwa beki tatu, kimekuja kuleta zawadi hapa mjengoni. Mtoto wa seneta kamwelewa kinoma beki tatu, amekamata hii zawadi, anakuja kumpa huyu mama, mama yake na Janet ampe yule beki tatu. Halafu ikichuma Hilai kinaondoka. Leo chuma kikiwa kimetoka chuo, huyu dada Janet anakuja tena kwa Hilai, anamletea shobo, lakini Hilai hamkubali kinoma Janet, anamwona kama trash, yani takataka. Lakini hii leo basi ikichuma ikabidi kimpakie kwenye gari na wakafunga safari mpaka hapa nyumbani ambako anaishi Janet. Na chuma kinakuja kujua kumbe hapa ndani anakoishi Janet yule dada Kaila ambaye mimi Kubali ndio mfanyakazi wa hapa ndani. Chuma Hilai kinakuja kuusoma mchezo mzima, na chuma Hilai kinamwelekeza huyu dada Janet kwamba kinampenda dada mmoja humu ndani ni mfanyakazi. Da, Janet anaumia kinoma, anazama hapa ndani akiwa analia. Alikuwa anampenda kinoma Hilai, lakini Hilai hampendi Janet. Janet anakuja kulia kwa mama na mama anamfariji mwanaye Janet, na binti Janet anamfuata Kaila halafu anamkanya, kaa mbali na Hilai, la sivyo endelea kuleta naye shobo, nitakuonesha kwamba mimi nani, nitakunyonga na kuambia. Na huku upande wa pili kwa seneta anaendelea kumkazia mkewe hapa nyumbani, anahitaji kuongeza mtoto. Kama mke wake hataki, kama tulivyokubaliana kwenye kikao, tunaenda kutafuta mtoto wa nje. Na huku upande wa pili kwa Kaila, leo kwa bahati mbaya kamwagia juisi huyu mama bosi, na huyu mama bosi anamkaripia kinoma Kaila, halafu anamtimua. Kaila anakuja hapa ndani, anakamata nguo zake tayari kabisa kuondoka hapa ndani, na mama yake na Kaila anakuja kumbembeleza Kaila abaki hapa ndani. Basi kweli Kaila akabaki hapa ndani na akaendelea kufanya kazi. Basi siku ambayo inafuata, huyu kidume Hilai anamkubali kinoma Kaila, anaendelea kufunga safari na kuja hapa ndani kumtembelea mama yake na Janet ili akutane na Kaila. Na leo mara ghafla hikichuma Hilai kinakutana na Kaila, kinamuongelesha, lakini Kaila alishakanywa na ule binti Janet akae mbali na Hilai. Kaila anamjibu jeuli Hilai kwa sababu anamuogopa Janet, na binti Kaila anakiacha ikichuma Hilai, halafu yule anasepa. Sasa huku ni upande wa pili kwa mke wake na seneta. Huyu mke wa seneta akiwa na rafiki yake anakuja kumueleza kwamba unajua huyu Hilai sio mtoto wake na seneta. Tukiwa pale hospitali ujauzito wangu uliharibika, na huyu mtoto tukashirikiana na madaktari tukamuiba pale hospitali. Na huyu seneta huku ndani ameshasikia mchezo mzima, na huyu mzee seneta baada ya kusikia ukweli anapata presha kinoma mpaka anatumia vidonge mzee. Oya, sio poa. Kumbe huyu Hilai sio mtoto wake. Basi Hilai anaendelea kuishi hapa ndani na mama, lakini kumbe ukweli huyu mama si mama yake. Na huku upande wa pili kwa Kaila anaendelea kufanya kazi hapa ndani kwa kina Janet. Kaila anadharaulika kinoma, lakini Kaila anaendelea kupiga kazi. Na huku upande wa pili kwa seneta leo anakuja kumuuliza mkeo ukweli kwamba huyu Hilai sio mtoto wake. Kweli hapo zamani kati ya seneta pamoja na mkewe, mke wake wa seneta alikuwa hapati ujauzito, na huyu seneta alikuwa anahitaji kinoma mtoto. Basi huyu dada mke wake na seneta ikabidi aje hospitali akachonga na madaktari kwamba afanye kama ni mjamzito. Basi ikabidi arejee kwa seneta na kujifanya mjamzito. Seneta alifurahia kinoma kusikia atapata mtoto. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, na siku ya kujifungua huyu dada mke wa seneta kumbe alikuwa hana ujauzito. Ikabidi aje hapa hospitali, kuna watoto mapacha walikuwa wamezaliwa. Madaktari wakamuiba mtoto mmoja na kumpatia huyu mke wa seneta, na huyu mama mwenye watoto mapacha akadanganywa kwamba amejifungua mtoto mmoja. Basi hivi ndivyo ukweli mzima ulivyo. Leo hii ukweli unakuja kujulikana hapa nyumbani kwa seneta, kumbe Hilai sio mtoto wa seneta mzee. Mke wake na seneta anaomba msamaha kwa makosa ambayo aliyafanya. Na kwenye TV mara ghafla inaonyesha habari, huyu daktari ambaye alikuwa anaiba watoto na kuwauza sehemu nyingine, huyu mama amenaswa na anahojiwa, na anakuja kueleza kumbe yule mtoto Hilai alikuwa ni mtoto wa mama mmoja. Huyu mama ni mfanya usafi hapa ndani, na huyu mama ni mama yake na Kaila. Kumbe Kaila alikuwa na pacha wake, na pacha wake ndio kile chuma Hilai. Na mama anaona hizi taarifa, anakuja kumwambia mwanaye Kaila, Kaila alizaliwa akiwa mapacha na pacha wake tayari ameshaonekana, na huyo pacha kumbe yule mtoto wa seneta Hilai. Hilai aliibiwa kutokea kwa huyu mama anayefanya usafi hapa ndani, mama yake na Kaila. Basi mama yake na Kaila ikabidi afunge safari mpaka nyumbani kwa seneta, na amesema amekuja hapa kumuona mwanaye. Basi kweli kumbe mwanaye ndio huyu Hilai. Basi mama anakuja hapa mjengoni kwa seneta, anamkumbatia Hilai kama mwanaye, na baadaye anakuja kurejea anapofanya usafi hapa ndani na kumweleza binti yake Kaila kwamba tayari ameshampata kaka yake. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Hilai anakuja kukutana na Kaila pamoja na mama hapa ndani na wanafurahia. Hawa wote ni familia moja mzee, na hawa wote ni ndugu mzee. Basi wanakumbatiana, wanafurahiana kinoma. Kati ya Hilai pamoja na huyu dada Kaila wanaendelea kufurahia, wanaendelea kuishi pamoja kama ndugu, na maandishi yakapita, na huu ukawa ni mwisho wa filamu. Komenti zote nitazisoma siku ya kesho kwenye next review. On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia. Tukutane siku ya kesho kwenye next review. Bye bye, I'm out here.